Nisamehe.
Nikusamee kitu gani? Ungekuwa kuna msamaha ungekufanya pumbavu kama ule.
Shida shida, tangia kule nakuja nasikia kelele, shida nini?
Tena bora hata kaka ulivyokuja.
Mimi nimesikiliza simu yako, simu ya ghafla na imenitisha. Shida nini?
Mume wangu tabia yake mimi nimemtoka. Haiwezekani kuna mpangaji hapo amwangalie makalio. Kwani makalio sina?
Oya, hiyo sasa hiyo imevuka mipaka. Umeelewa babu eh? Mimi muuni unanijua kabisa, mimi mwenyewe nunda ujue. Shemeji na kuheshimu, jiheshimu. Huwezi ukamnyanyasa huyu, umeelewa? Huyu ndo mwanamke pekee yake kwenye familia. Oya, hizo pigwa ukamu, umeelewa? Wewe unamwangaliaje mtu makalio alafu mbele ya mke wako?
Mbona wewe?
Hizi zingine hizi ya ukamu babu, umeelewa? Siku nyingine vichwa vimeoza.
Ehe, mpaka mwenyewe ndio huyu.
Kasongo ye.
Ndio huyu. Umeona mpangaji mwenyewe?
Ndio huyo.
Ndio huyu.
Uongo wewe.
Eh? Kaka unasemaje?
Yuko sawa. Hali mbaya hiyo.
Mbona sielewi?
Hapo hapo.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Mama. Mama.
I want problems always.
Kumbe kuku mnafu mtamu ni kuku mnafu. Hata kama leo mhudumu, hata kama mimi mhudumu hapana jamani, sio chakula kitamu kama hiki. Chakula kitamu cha Messi, mimi kila siku kazi yangu kupika tu. Acha leo ni jamani, wateja kila siku nasikia chakula cha Messi kitamu, chakula cha Messi kitamu. Mama. Mama, Messi tunapika bwana. Kuna uwezekano hata tishu tamu.
Aha, RINGO ndo michezo yako hiyo.
Ah, nimefeli sehemu ndogo.
Kumbe
Jamani, nifukuzeni tu jamani, lakini Messi tunapika jamani, acheni tu wateja wasifie jamani, tunapika jamani. Nisamehe baba,
hauna kazi.
nimefeli sehemu ndogo.
Nasemaje nisikukute hapo nyumbani? Chukua kile kilichokuwa cha kwako uondoke. Sitaki gubu mie, sicheki na wowote.
Ah, bwana mkubwa tajiri.
Naam bwana.
Ah, samani kidogo maana naona nasikia kama unagombana na mtu. Ni nani huyo tena?
Bwana, huyu ni mke wangu anakasirika mie kila nikirudi nyumbani na kwa sili chakula cha nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikamwambia siwezi kuacha kuja kula hapa Messi Restaurant, sehemu ambayo ina kila aina ya chakula. Kuna michemsho, kuna nyama choma, ukitaka wali, chipsi, special order yoyote.
Na. Na.
Bado vinywaji jamani, mmejitahidi hapa.
Naam, naam, naam.
Pana vinywaji, pana juisi fresh kama hivi, pana vinywaji vyenye kila aina, vya kileo na nini vyote vipo.
Eh.
Wahudumu wazuri.
Naam, kama unavyoniona mimi.
Nani mimi namwacha mke wangu?
Ah, sasa tajiri, naomba tusifikie huko tafadhali. Maana wahenga wanasema siku zote mafundi wote unaweza ukawaona, lakini huwezi kuja kumuona fundi Globe. Na ndio kote restaurant hapa mjini utaziona, lakini huwezi kuja kukuta chakula kitamu kama hapa. Sasa nakushauri wewe usimwache mke wako, na sisi kama Messi Restaurant hatupo hapa kwa ajili ya kugombanisha watu. Chakula ni kizuri. Mimi nachokuomba wewe, njoo na familia yako, kama una watoto njoo nao hapa muenjoy. Na sio familia yako watoto tu, hata washikaji kama unao, mnakuja kuenjoy, maana hapa tuna vinywaji vya kila aina unavyoona hapa. Kuna vinywaji vile vya pombe kali ukitaka vipo hapa. Kuna vinywaji vya aina vyote, mambo ya bia, mambo ya soda, bila kusahau pia tuna shisha.
Eh bwana,
Ehe, na pia siku za weekend hapa tuna karaoke.
nipe karaoke na Mishikaki miwili.
Tajiri bwana, acha kunizalilisha bwana. Karaoke sio chakula. Yaani karaoke ni mambo ya bendi, live muziki, una enjoy.
Mke wangu, njoo huku Mikocheni hapa Messi Restaurant, chukua na nguo zako na watoto, tukae hata wiki hapa tule tu, afu tunalala kwenye gari.
Na now, karibu sana, wakaribishe wote bwana hapa. Hapa tunapatikana hapa ni hii sehemu inaitwa Chato Street.
Haya bwana.
Tunapatikana hapa Mikocheni A. Ukija hapa hata kama unataka kuboli tunaandika tu Messi Restaurant unatupata. Enjoy your juice.
Haya bwana.
Bye.
Pilau na karoti.
Niachie, niachie, niachie.
Oh, kaka vipi?
Nani habari?
Eh.
Nikaushie mwanangu, nikaushie.
Ah, shida nini kaka mbona?
Leo nikaushie mwanangu. Nikaushie. Zakia, Zakia. Sikiliza Zakia. Wewe umeniambia huku nije kutoa uchawi wa kawaida nyumbako ushaekeza bati. Lakini nimekuta huku tofauti, kumbe kuna majini kibao. Sikiliza, mimi sitaki maneno mengi, ushaniponza. Majini wamechukua figo zangu hizi mbili. Wameniambia wanipi mpaka we muhusika ufike. Halo. Akata simu unamwona?
Ah, shida nini kaka?
Akata.
Nielekeze vizuri shida yako nini kaka?
Amani.
Eh.
Wewe unajua kabisa kama mimi hapa shughuli zangu za uganga.
Eh, ndio ndio.
Umenielewa sijui eh?
Eh.
Mimi nimekuja huku ose bwana, yule bibie Zakia mwenye mjengo huu hapa ambao umejenga.
Eh. Eh, nampata hiyo.
Kaniambiaje katoe majini.
Eh. Eh.
Kweli mimi nimeingia, kumbe sio majini hao wadogo wadogo, nikakutana na majini hao watatu.
Eh.
Mmoja akajitambulisha anaitwa Makata na kuna mwingine Maimuna.
Eh. Eh. Eh.
Sasa na mimi nikasema hapa hapa nishabambwa, na mimi nijigeuze jini, na mimi nikawaambia jini.
Eh.
Sasa wakanajiuliza jini gani mfupi? Hakuna jini mfupi bwana. We Makata kanipiga mbata na kichwa hiyo.
Aya, aya.
Kanipiga bonge la mbata hapa Makata.
Eh.
Nikatema figo hizo mbili, ndo akasema hizi hatukurudishii mpaka muhusika aje.
Mbili. Aya, aise ndugu yangu, pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo hapo hauna figo.
Sina figo wala sina Cristiano Ronaldo amechukua yote.